Kwa sababu leo tunaenda kula. Ama sio hivi? Warumi 14:23. Na lenga zaidi mstari ule B. Anasema lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, unaweza ukala uhuru wako na faida zote za kile ambacho amekifanya, ama ukala hukumu yako. Manake ukila pasipo imani, anasema umekula hukumu yako. Na kwa hiyo unaweza ukatoka nyumbani kwako mtakatifu, alafu ukaenda ukachafukia kanisani. Nimeongea haraka sana. Okay. Kwa hiyo anasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Biblia yako inasema hivi. Najua sio namna nzuri sana ya kuanza message. Neno anasema kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa hiyo leo tutakaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, nataka uachilie imani yako. Kwamba ukila ule kwa imani, ukinywa unywe kwa imani. Kinyume cha hapo, either utaondoka leo ukiwa wa tofauti, yani lazima uondoke ukiwa tofauti. Sasa tofauti ya uzuri ama tofauti ya ubaya, uamuzi ni wa kwako. Tuko sawa? Sawa jamani? Huo ulikuwa ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba sasa sina message leo. Kwa hiyo tutapita pita tu kwenye Biblia, tutazurura kwenye Biblia, alafu muda wa kushiriki ukifika tutashiriki. Si sawa? Watu wengine hawataki. Sina Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 10. Jamaa mmoja akanifurahisha. Mkongo mmoja tulimfungua miaka mingi iliyopita, alafu of course ameshiriki sana mambo ya kishirikina, uchawi. Kwa hiyo akasema, mwalimu, shida tunayopata huko nyuma kule kwetu Kongo, watumishi tulikuwa tunaweza kuwavuruga kwa sababu unaenda nyumbani kwake alafu unamchungulia anaandaa message gani, alafu unavuruga ile message. Hasa shida wewe uandai. Kwa hiyo kuvuruga imekuwa ngumu. Okay, mtaelewa kesho, haina shida. Hiyo ndio raha kutokuandaa message yani. Wakorinto wa kwanza 10 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharibu ama mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anasema chochote kilichotokea huko nyuma tumeandikiwa ili tuweze kujifunza. Pale walipofanya vizuri tuweze kwenda vizuri, pale walipofanya vibaya tuweze kuepuka. Tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende tukasome mstari mwingine mmoja, Waebrania 10 mstari wa kwanza. Anasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu. Kwa anasema torati ama agano la kale ni kimvuli, ni kama picha, sio halisi. Halisi iko katika agano jipya, halisi iko katika Kristo. Tunakwenda sawa? Halisi iko katika nani? Katika Kristo, ambaye Yesu Kristo, kumbuka, ndiye kuhani wetu mkuu, ambaye katika Waebrania 8 mstari wa kwanza anasema hivi: basi katika hayo tunayosema neno hili kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema Yesu Kristo anasimamia original. Anasimamia nini? Original. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tupite twende kwenye Agano la Kale, tukaangalia mambo machache, alafu tutakuwa tukitafakari na mambo ya Agano Jipya. Hiyo mistari yote ilikuwa ni ya utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa 12, kuna vitu vichache nataka tuviangalie. Anasema Bwana akanena na Musa, Haruni na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Anasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Tuko sawa? Sasa tukifika hapo tupozi kwanza. Twende kwenye Lawi. Lawi 16. Nataka tuangalie kazi ya kondoo hizi. Kumbuka Yesu Kristo ndio kondoo wetu, si ndio? Mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Saa nyingine ni muhimu tukajikumbusha haya mambo. Otherwise tunaweza tukadhania kwamba alichokifanya Mungu tukawa kama waganga wa kienyeji. Tukadhania ni swala la formula, lakini lazima tuelewe kilichokuwepo nyuma, nini kwa kinaendelea. Sawa? Na hasa ukizingatia kasheshe iliyoko duniani. Si mmesikia corona imeanza, corona. Na sasa hivi imeingia kwenye kitu tunaita community spread. Community spread maana yake ni kwamba ni maambukizi katikati ya jamii. Na hiyo ni hatari. Tena si kidogo. Ndio maana nilitoa message nikasema wale wanadai vijogoo wa imani watafakari mara mbili mbili. Tutawazika. Kipewa maelekezo fuata. Hamna mtu mbishi kama mlokole. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa, tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza kufaidika nacho. Kwa hiyo twende kwenye Lawi 16. Sawa? Anasema Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika Katika ile wingu juu ya kiti cha rehema. Can you imagine? Sasa hivi tuna freedom, tuna uhuru wa kwenda kwenye kiti cha neema. Free. Hawa jamaa kiti cha rehema, rehema maana yake ni kwamba unapata badala ya kupata kile unachostahili haupewi. Ulikuwa unastahili adhabu haupewi adhabu. Ndio maana rehema. Kinaitwa kiti cha rehema. Ulitegemea mtu akiingia huko akutana na Mungu anapona, lakini ulikuwa ukiingia kule hivi hivi tuna kichwa kinaondoka. Haikuwa rehema nzuri sana. Shida ni kwamba kwa sababu hamjui haya mambo ndio maana hamshukuru Yesu. Yaani hamfurahi sadaka yake, mnaona tu kama vile nyepesi nyepesi. Kwa hiyo anasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna sadaka mbili. Moja ni sadaka ya dhambi, nyingine ni sadaka ya kuteketezwa. Tunakwenda sawa? Sema sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa. Okay. 4 anasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Ya, anaendelea anapiga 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 anapiga. 5 anasema kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo unaona tena swala la sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa vinajirudia. Tuko sawa? Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kwa hiyo ng'ombe yule ni kwa ajili ya Haruni na nyumba yake. Tunakwenda sawa? Kisha atawatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana miongoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Sawa? Nikuelezea haraka haraka, Azazeli ndio kwa Kiingereza tunaita scapegoat. Na wewe unajua lugha ya scapegoat. Kwamba jambo limeharibika alafu tunatafuta wa kumtupia lawama. Ha? Unasema fulani unamwangushia zigo. Kwa hiyo atajua mwenyewe mbele ya safari. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema mbuzi mmoja ni kwa ajili ya Bwana kumtolea sadaka, mwingine ni kwa ajili ya Azazeli ama anaitwa scapegoat. 9 anasema na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Unaiona hiyo kitu eh? Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Tutaelewana muda sio mrefu. Tuko sawa? Anasema na Haruni atamsogeza ng'ombe kwa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake, naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Ukitaka kujua Mungu anaongea na wewe, sifa mojawapo ni kwamba Mungu anapenda kurudia. Waone anarudia rudia. Na mimi kama Huruma Gadi nataka kumwambia nenda kwenye pointi. Lakini kwa sababu anajua ni wazito wa kuelewa. Ndio maana hata akiita mtu anaita mara mbili. Musa Musa, Samueli Samueli. Hapa hamjawahi kusoma Biblia. Yesu akiongea anasema amin amin. Okay. Kisha atatwaa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu hiyo mbele za Bwana na konzi mbili za nadhani niruke tena kwenye nani? Tunaenda na uvumba na kadhalika na kadhalika. Tunaenda mstari ule wa 10 na ngapi? 14. Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atainyunyizia ile damu kwa kidole chake mara 7. 15. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kunyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya... Sasa nazungumzia habari ya wangapi mwanadamu inanyunyizwa wapi? Kwenye kiti cha rehema. Si ndio? Na sisi tukaja na idea yetu kwamba najinyunyizia damu ya Yesu. Wangapi wanajua ni kwenye kiti cha nini? Na anayefanya hiyo kazi ni nani?
Kuhani mkuu, sio wewe. Na kuhani wetu mkuu ni nani? Unadhani hiyo kazi alimaliza hakumaliza? Okay, tunapiga hatua. Anasema naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao ngapi? Zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Come on. Unaona Mungu alivyo mzuri? Linatolewa toleo moja, linasafisha uchafu wenu pi, linasafisha dhambi zenu zote pi. Lakini kwa kuwa hema ya kukutania inakaa katikati yenu, anajua kwa kuwa na ninyi ni korokocho, nayo inawasafisha pi. Yesu oye. Alafu unajua kitu kimoja kinachoniachaga hoi, hili zoezi lilikuwa linafanyika mara moja kwa mwaka. Na likishafanyika Waisraeli wanatembea kifua mbele mwaka mzima. Wanajua lazima kieleweke. Lakini leo hii Wakristo hawaamini kwenye damu ya Yesu kama ambavyo tutaona. Ha? Ambaye alitolewa mara moja tu muda gani? Milele. Kazi yao kila Jumapili wakikutana ni kuomba rehema, kuomba msamaha wa dhambi. Kila siku wakienda kulala kuomba rehema, kuomba msamaha wa dhambi. Yaani hawaishi maisha ya agano la kale wala hawaishi maisha ya agano jipya. Kama hauko kwenye agano la kale na hauko kwenye agano jipya, uko kwenye nini? Naogopa kusema. Na nataka uone kitu kimoja, Mungu anafanya yote haya. Okay, ngoja tuendelee kusoma kidogo. Wala hapata kuwa na mtu, mstari wa 17, katika hema ya kukutania wakati aingiapo kufanya dege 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 dege. Twende mstari wa 20 sasa. Story inaanza kunoga. Anasema hivi: naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Kumbuka kuwa kuna mbuzi wawili, mmoja ndio huyo amechinjwa, damu imechukuliwa, imepelekwa patakatifu, ikashughulika na dhambi za watu mbele za Bwana, dege dege dege. Alafu kuna yule mwingine Azaleli. Kwa hiyo anasema 21, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Sasa sikiliza hii. Saa ingine tunajichanganya. Anaposema kuungama ni tafsiri mbovu. Haina maana kwamba anaweka mikono juu ya mbuzi sasa anaanza kusema no, anaweka mikono anasema kwamba huyu mbuzi ni kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya wana wa Israeli, dhambi zao zote na makosa yao yote na uovu wao wote na uasi wao wote, leo hii na uhamisha na uweka ndani ya huyu mbuzi. Ndo maana ya kuungama. Sio kwamba azaa mimi niliye mchafu na maskini na kiwete na konokono mchafu. No. Unaweka mkono juu ya yule, alafu dhambi zote za taifa la Israeli zinahamishiwa kwa yule mbuzi. Sasa piga picha hii. Walipokuwa wakipeleka mbuzi ama kondoo mbele za Mungu, unapoenda mbele zake, kinachokaguliwa ni yule mbuzi, sio wewe. Naona Wakristo wengi sana muelewi kitu. Nirudie. Unapochukua kondoo ama mbuzi kwa ajili ya dhambi, ukaenda mbele za Mungu, unapofika kwa kuhani, kuhani hakukagui wewe. Kuhani anaangalia yule mbuzi ama yule kondoo kama ni safi, kwamba hana hatia wala mawaa. Kondoo akiwa ovyo, maana yake na wewe umekuwa ovyo. Kondoo akiwa safi, maana yake umekubaliwa. Hiyo ni agano la kale. Mpo ama mmelala? Hayo ni maisha kwenye agano la nini? La kale. Kwamba anayeangaliwa ni yule kondoo ama mbuzi wa kafara, sio wewe. Inawezekana umekuja umeua, inawezekana umekuja umeiba, inawezekana umekuja umechukua wake za watu wote mtaani ama waume wa watu wote mtaani. It doesn't matter. Unakuja pale, anachochukua anaangalia yule mbuzi. Mbuzi anatakiwa asiwe na mawaa, asiwe na kasoro, asiwe na tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo kuhani anamkagua mbuzi ama anamkagua kondoo, hakukagui wewe. Na wana wa Israeli kwenye agano la kale walikuwa wanaamini kwenye hiyo sadaka. Leo hii sisi ni shida, wala hatumwamini Yesu. Tunasema tu Yesu, lakini hatumwamini.
Vinginevyo kanisa lingekuwa linamwamini Yesu, tusingekutana Jumapili na kuanza kuomba msamaha wa dhambi. Kwa sababu Mungu anamwangalia kondoo wenu. Unajua kwenye utamaduni wa Wamasai, unajua Wamasai wana hii kitu. Kila baada ya miaka fulani. Alikuwa ananielezea Masai mmoja wa Handeni, nikawa shocked. Kila baada ya miaka kadhaa wazee wanatafuta kijana wa Kimasai around hapo miaka 15, 16, 17, ambaye ni msafi, hana kasoro, hajajichafua. Wanamleta, wanafanya kama sherehe. Yule kijana anawekwa kwenye kigoda. Alafu kuna wazee wa mila wanaweka mikono juu ya yule kijana. Alafu wanaanza kutamka kwamba maovu yao yote, mabaya yao yote, laana zao zote, magonjwa yao yote, yote wanahamishia kwa yule kijana. Alafu baada ya pale yule kijana akiachiliwa taira totally. Mnasikitika, si ndio mlivyomfanyia Yesu? Mnadai mna huzuni kweli. Si ndio mlichomfanyia Yesu? Korokoro zenu zote zikachukuliwa, malaana yenu yote, maovu yenu yote, mabaya yenu yote, kila aina ya takataka ya kwako iliyopita, iliyopo, inayokuja, yote ikachukuliwa ikawekwa kwa Yesu. Na Wamasai wanakuambia wakishafanya hivyo, baada ya hapo kinaeleweka. Kwenye huo ukoo, kwenye hiyo jamii mambo yanatulia. Tatizo limeondoka. Kama ni ngishu, mifugo inaongezeka. Kama ni watoto wanaongezeka. Wakina mama waliokuwa na matatizo ya utasa, si vitu gani vinaondoka. Si watu wanaogopa, wanasema siwezi kushangilia hiyo. Wale wako usishangilie. Yes. Kwa hiyo nataka upate hiyo picha. Yaani ninachotaka ukione ni kitu hichi, kwamba issue haikuwa wewe, issue ilikuwa ni yule mnyama. Kwamba kama mnyama amekubalika, maana yake na wewe umefanya nini? Umekubalika. Na mnyama akichukua matatizo yako yote, maana yake wewe nini? Hauna matatizo. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Angalia mstari ule wa 10 na nirudi 21 tena mpaka 22. Anasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Sawa? Hasa kwa sababu ya alafu inayobakia then ngoja tusome haraka haraka alafu nitaelezea. 23. Anasema, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo, naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. Na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Tuko sawa? Na mtu yule amwachaye mbuzi. Kwa hiyo niseme kwa kifupi ni hivi. Kwa hiyo una damu kwa ajili ya upatanisho, lakini pia una sadaka ya kuteketezwa inayochomwa moto pia kwa ajili ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa na hayo, twende Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Sasa kumbuka kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Wangapi wamewahi kumsikia? Ama kwa jina lingine anaitwa Yahaya. Mlikuwa mjui Yohana ama Yahaya? Baba yake anaitwa nani? Zakaria. Na Zakaria ni ukoo wa nani? Wa makuhani. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ni ukoo wa nini? Wa makuhani. Kwa hiyo Yohana alikuwa nani? Kuhani. Sawa?
Okay, mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Azaleli alikuwa anachukua dhambi za nini? Za watu wote, wana wa Israeli. Na huyu Yesu ambaye ni mwana kondoo sasa anachukua dhambi ya nini? Sasa ngoja nikusaidie kitu. Hebu tusome huo mstari wote. 1 2 3 twende. Sasa kwenye Kiingereza akisema mwana kondoo saa nyingine inavuruga kichwa. Ngoja nikusomee kwa Kiingereza, kwenye Kiswahili inavuruga kichwa. Ngoja nisomee kwa Kiingereza, nisome New King James Version. Anasema the next day John saw Jesus coming toward him. Kwa sasa siku inayofuatia Yohana akamwona Yesu akija kwake. And he said, akasema, behold, tazama, the Lamb of God, kondoo wa Mungu, who takes away the sin of the world. Sema kondoo wa Mungu. Sema kondoo wa Mungu. Sasa wengi mkisoma vichwa vyenu vinawachezea. Kumbuka kwenye Agano la Kale watu ndio walikuwa wanaleta kondoo. Una dhambi yako, umepiga jangili yako mahali, umekorofisha, unakamata nini? Kondoo yako, unaenda kwa nani? Kwa kuhani, kwa sababu unaishu. Si ndio? Ukifika kwa kuhani unasema nimeatimba. Unampa kondoo, anakaguliwa. Kwa hiyo mwenye dhambi ndio alikuwa anapeleka nini? Lakini hapa anasema kondoo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amefanya dhambi gani? Lakini kondoo wake. Na? Pia tumuulize Mwalimu Kigema atusaidie. The lamb of, not the lamb of people, the lamb of God. Na mwenye dhambi ndio alikuwa anapeleka kondoo. Kwamba ni chaguo. Maana saa nyingine watu tuna idea kwenye vichwa vyetu kana kwamba tunavuta bangi vile. Unajua dini ilivyotuhubiria? Dini imetuhubiria hivi kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, akawapa mamlaka ya kutawala, akamwambia kaeni tawaleni. Alafu mwanadamu huyu naye akaamka siku moja amekula shubiri, akaamua tu kuvuta bangi zake, akasema simtaki Mungu, naenda zangu na shetani. Kwa hiyo kuanzia siku ile Mungu akawa anatuchukia. Ana hasira na sisi kwamba akimuona mwanadamu popote anamvunja miguu. Kwa hiyo Mungu ameendelea na hilo liasira na hilo chuki dhidi ya wanadamu mpaka alipokuja Yesu. Sasa Yesu ndo anajaribu kusimama katikati ya sisi na Mungu, anamwambia acha noma. Kiasi kwamba ikitokea Yesu ameenda bafuni na umeachwa na Mungu, akija anakuta majivu matupu. Si ndo mtizamo wa watu kuhusu Mungu? Kwamba kwenye akili ya watu kwamba Mungu baada ya anguko bustani ya Eden, Mungu amekuwa yuko kinyume na wanadamu siku zote. Lakini Biblia yangu inasema tofauti hapa kwamba Mungu bado hajawasahau watu wake. Sio. Wangapi wanajua kwamba sio Mungu aliyetuacha bali ni sisi ndo tulimwacha Mungu? Ndio Biblia inavyosema, sisi ndo tulikuwa waasi mbele za, tulimkataa Mungu. Sisi ndo tulikuwa tuna ugomvi na Mungu kwenye akili zetu. Hajawahi kutuchukia, hajawahi kutuacha, hajawahi kutupungukia hata siku moja. Huna unaloweza kulifanya wewe Mungu akuchukie. Hajawahi. Angalia CV ya walioandika Biblia. Vitabu vitano vya mwanzo vimeandikwa na muuaji anaitwa Musa. Na? Nini? Aliyekuwa anaupendeza moyo wa Mungu, kipenzi cha Mungu kuliko wote, jamaa mmoja anaitwa Daudi, muuaji, anaua waume za watu. Aliandika theluthi ngapi? Theluthi mbili ya Agano Jipya. Ni muuaji mmoja anaitwa Sauli. Tena hakuua mmoja. Yaani alikuwa anawakamata anawagonga, hujawahi kuona. Wewe Mungu wako yukoje? Ukikosea tu hujaomba usiku mmoja tayari ameshakushughulikia. Gabriel hajaomba huyo.
Mashetani nyumbani kwake. Ole wako kwa kuna mkesha kanisani usiende. Anachoma nyumba yako. Una adabu. Angalia mtoto ataangusha nani? Ha? Si ndio picha tulionayo kuhusu Mungu jamani, mbona kama mnakataa? Ha? See, na ni kwa sababu ya picha wrong picha kwamba tunaona kwamba Mungu hakuwahi kuwa na, in fact Mungu hajawahi kuwa na uhusiano. Ndo Mungu wa Kristo alivyo, hajawahi kuwa na uhusiano. Yaani amekaaga mwenyewe yani. Si kwa mara ya kwanza anaanza kuwa na mtu anaitwa, wengine wanaamini kwamba Yesu sio wa milele, kwamba Yesu aliumbwa. Na hata wengine hawasemi, lakini ndivyo wanavyofikiri hivyo kwamba Mungu amekaa mwenyewe mahali kwenye giza, yuko mwenyewe yani kimya kwenye giza. Kila akinyanyua kidole hivi malaika kule. Yaani hakuna anaweza kumsogelea. Yeye ndiye alichukua kondoo kwa ajili ya sisi. Kwa nini? Kwamba pamoja na kwamba shetani alitia uchafu, pamoja na kwamba shetani, unajua nasikilizaga saa nyingine watu wanahubiri na waangalia nasema hawa watu wanatokea nchi gani, dunia gani? Na unajua kuna Wakristo wengine na mavazi yao mazuri, wanaamini ukifanya kosa kidogo ukakosea ukafanya dhambi, Roho Mtakatifu my friend anakimbia, anaparamia, anajigonga mlangoni, anaanguka, anaamka, anakula kona, wala hathubutu kuangalia nyuma. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu, hakai mahali pachafu. Ingekuwa ni hivyo mbona ni shida? Hivyo wangapi wanajua ingekuwa kwamba kazi za ibilisi na dhambi ina nguvu kuliko damu ya Yesu? Wangapi wanajua hamna hata mmoja ambaye angeokoka? Ha? Wewe mwenyewe tungekufunga mashine tuweze kurekodi mawazo yako, kila baada ya dakika 15 lazima ufyatue. Huwazi straight yani. Tuache. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kumbuka Yohana ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mathayo 3. Tuanze mstari wa 13. Anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Si ndio? Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, kwa hiyo ina maana Yohana akamteremsha Yesu kwenye nini? Wangapi wanajua mikono ya Yohana ilikuwa juu ya Yesu? Na Yesu ndo mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Wangapi wanajua wakati ule Yohana kama kuhani akahamishia dhambi za dunia nzima juu ya Yesu? Makosa yako yote yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja, dhambi zako zote zilizopita, zilizopo na zinazokuja, maovu yako yote yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja, hata zile ambazo bado hujazigundua kwamba unazo unataka kuzifanya nazo ziliondoka. Kwa hiyo tuendelee kufanya dhambi. Wewe umekufa, umeifia dhambi, umeifia ulimwengu, umeifia torati, utafanyaje dhambi tena? Na kani wasikia wengine wanasema aya. Wale walishaanza kushangilia, oh, aya. Ha? Maana ni kwamba ukienda kwenye haya makorokoro unasema haujafa. Na Biblia inasema kwamba wewe umeifia dhambi, umefia ulimwengu na umefia torati. Kwa hiyo huna kosa lolote, huna chochote, takataka yoyote ambayo yote uko clear, yani uko clean. Hebu mgeukie mwenzio sema, ala, sijawahi kuona mtakatifu kama wewe. Si unaona wengine mnaona aibu, unasema ala, unaona kama vile anakuona yani. Si lazima ufike mahali uwe na ujasiri na kitu ambacho Bwana Yesu alifanya. Nakumbuka anavyochukua dhambi, makosa na korokoro yote, maana yake ni kwamba anachukua na matunda na matokeo ya dhambi. Iwe ni laana, iwe ni magonjwa, iwe ni chochote kile, out. Jamaa mmoja akapiga mkwara, utavuna ulichopanda. Ni kweli. Yesu alipanda nikavuna mimi, na mimi nikapanda akavuna Yesu. Hamtaki tena. Hamjawahi kusikia injili eh? Mtaka niwaambie nini? Mungu, ilikuwa ni usiku wa manane.
Namuona Mungu kwenye kiti chake cha enzi amejaa hasira na pepeteo liko mkononi mwake. Mkishasikia hivyo unaanza kuangalia nafasi ya kupiga magoti. Tafadhali. Kwa hiyo Yohana anahamishia dhambi zote kwa Yesu kama kondoo. Alafu ukienda mlango wa 4 mstari wa kwanza, kumbuka ile kondoo alikuwa ama mbuzi akiwekewa dhambi za Israeli, kuna mtu anamchukua anampeleka yule mbuzi nyikani. Kwa hiyo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo Yesu akapelekwa nyikani kwa niaba yetu. Wangapi wanajua alishinda? Lakini pia Yesu huyo huyo ni sadaka ya kuteketezwa. Twende Waebrania. Muda umeisha eti. Kwa hiyo mnajua kwa nimepanga kuongea kiasi gani? Sasa hivi ibada zinatakiwa sio fupi. Dakika 15 mnaingia, mnasalimiana, mnaweka matangazo, mnatoa sadaka, mnachapa mwendo. Hamtaki tena. Uzuri mmekaa mmeacha nafasi. Yaani hata wakija viongozi watawasifia. Waebrania 13 umefika? Mstari wa 8. No, sio wa 8 hapana, tuache hiyo. Labda tuanze wa 8, kwani nini? Wengine hamjawahi kusoma mstari. Yesu Kristo ni yeye yule yule leo hata leo na hata jana, leo na hata milele. 9. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula, ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. 10. Tuna madhabahu ambayo wale wahudumiayo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. 12. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Tuko sawa? Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sadaka zote na utaratibu wote wa dhambi ilikuwa ni picha inayomhusu nani? Yesu Kristo. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo tukirudi kwenye ile siku ya Passover, siku ya Pasaka kule Misri, Kutoka tena Kutoka mlango wa 12, nilikuwa nimezungumza vyote vile tuweze kuelewa, ndio tumeshia kwenye mstari wa 5. Ili tuweze kupata mtiririko uweze kuelewa kwamba sio magic. Mstari wa 5. Anasema mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Yesu alikufa muda gani? Jioni. Sawa? Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Kwa hiyo maana yake ni unachukua ile damu unaweka juu ya mlango kwenye kizingiti, alafu unaweka na kushoto kwenye mlango na kulia. Ngapi ni alama msalaba? Come on. Mbona kama mtaki tena? Damu juu ya kizingiti, pembeni na pembeni, inatengeneza alama ya nini? Msalaba. Sawa? Sawa. Kwa hiyo issue zaidi ni nini? Kazi ya msalaba. Sawa? Sasa najua wengine mnachukua fruto mnaogea juice, mnasema damu ya Yesu. Na nawaona hapa. Kule Arusha kuna sehemu moja wanaenda wanaombewa, alafu unapewa fruto. Alafu unaambiwa sasa unatakiwa yani ukiwa unarudi nyumbani kwako, tafuta nafasi kwenye daladala kwanza, unawahi dirishani. Alafu unakaa na fruto yako ambayo ni damu ya Yesu. Sasa unaenda ukimwaga njia nzima mpaka nyumbani kwako kwa jina la Yesu, kwa jina. Kwa hiyo wakitoka ibadani watu wampiga vishoka, tunaona chwit chwit chwit.
Kristo bwana. Tunaendelea. Kwa anawaambia mtamla, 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 mtamla. Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu. Kwa maana nyingine mnamla tayari tayari kijeshi. Sasa nataka uone kitu ambacho kwa kinatokea sasa. Na hapa nataka uanze kunisikiliza. Chochote ambacho unaona kinatokea hapa baada ya wao kumchinja yule kondoo na kuweka damu juu ya miimo ya milango, na chochote ambacho Mungu anasema kinafanyika ndicho ambacho kilifanyika kupitia damu ya Yesu Kristo. Tuko sawa? Sawa? 12. Anasema maana, no, ngoja rudi mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka na ni Pasaka ya Bwana. Sema ni Pasaka ya Bwana. Sema ni Pasaka ya Bwana. 12. Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo anasema kwamba napita kufanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Kwa hiyo manake nini? Manake leo hii kama kuna aina yoyote, iwe inaitwa jini, iwe inaitwa mzimu, iwe inaitwa nini, pepo, iwe inaitwa shetani, iwe inaitwa ibilisi, aidha amevaa kaptula ama amevaa pampas, haijalishi. Maana yake ni kwamba ukishiriki mwili na damu ya Yesu Kristo leo hii, unatakiwa uachilie imani yako kwamba roho yoyote iliyo chafu ya namna yoyote leo itahukumiwa. Iwe ni roho ya umaskini, iwe ni laana, iwe ni korokoro gani, unatakiwa uachilie imani yako kwamba leo tunaposhiriki, leo hukumu inapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati mbaya, kama kuna mtu anashirikiana na hizo korokoro, tunampoteza. Unasema Mungu haui. Nani alikwambia? Herode aliuawa na nani? Herode aliuawa na nani? Alipasuliwa matumbo na nani? Malaika. Yule malaika alikuwa ametoka kwa shetani. Nikuulize swali. Mtu akija kuvamia watoto wako unamwangalia, tunasema haleluya. Ama unamtoa ubongo nje kwanza, alafu maelezo baadaye polisi. Kwa hiyo na Mungu naye anapofika kwa watoto wake hataki mchezo. Hataki mchezo. Kwa hiyo leo hii unaposhiriki, nataka uachilie imani yako. Changamoto, I don't care kinaitwa nini. Sikiliza, huyu Mungu yuko serious kuliko ninyi mnavyofikiri. Enzi hizo ndo nimeanzaanza tu kuokoka okoka, nimerudi rudi hata simjui Yesu vizuri. Nikafanyaga maombi ya utani utani tu. Lakini serious serious. Si nilikuwa na shamba, alafu kuna waganga wa kienyeji na wachawi wanapiga kambi hapo shambani kwangu, wanafanya ufedhuli wao. Kwa hiyo nikaomba kwenye lile shamba. Nikasema, Baba, natoa tamko. Waganga wote na wachawi wote wanaofanya shughuli zao kwenye shamba langu waokoke kwanza, waache, alafu sharti waokoke. Wasipoacha, malaika ulionipa wakate vichwa vyao. Unaona mimi nina huruma, eh? Nilitaka waokoke kwanza. Na hawa jamaa kwa bahati mbaya hawakutaka kuokoka. Alikuwa mganga mkuu ndo gagula mkuu kwenye hicho kijiji, akiwa kwenye nyumba ya ibada saa 9 akanyoka. Ungeweza kuona hicho kijiji kilivyopata taharuki. Wakati wamemaliza kufukia, akadondoka na mwingine na mwingine. Ndani ya wiki moja ni misiba kila kona, alafu wote magagula. Wakaenda wakaleta wataalamu kutoka Mombasa. Wakati nina walinzi shambani kwangu wa Masai. Wale wataalamu wamekuja wanaamini hawaonekani.
Alafu akasikia rafiki, natafuta nini huku? Ilikuwa usiku. Wakawakamata. Wazee wa Mombasa walikula bakora. Walitandikwa. Walitandikwa. Alafu Wamasai wanachapa vibaya. Nyanyua, pandisha hiyo nguo, pandisha juu, na pandisha mba. Mengenywa vizuri kabisa. Wow. Wakatoka mbio, kwa hiyo ikaenea. Wanasema bwana, shambani kwa Huruma usiende bwana. Uchawi wake hatari yake. Mbaya kweli kweli yule jamaa. Mlokole mlokole wapi mchawi yule? Kwa hiyo ndo hukumu hiyo hiyo ambayo nategemea ipite. Sasa kama hutaki usishiriki. Endelea kukaa na matatizo yako. Maana kuna wengine mna upendo kuliko Mungu. Unajua nimeshukiwa na Roho Mtakatifu. Sina ugomvi na mtu yeyote. Haleluya. Mimi ni mtakatifu wa Bwana. Alafu unaendelea kukaa kwenye lindi la umaskini. Sasa mwangalie jirani yako, ukiona anahuzunika ujue hataki kuachana na matatizo. Hebu geuka, angalia pembeni hivi. Ukiona huzuni ya aina yote jua anaanza kupata mawazo kwamba sasa matatizo yakiondoka mimi nitazungumza nini? Maana ushazoea kila ukiongea unaongea matatizo yale. Kwa hiyo anasema atahukumu miungu yote ya Misri. Kumbuka Misri ni picha ya ulimwengu. Mimi ndimi Bwana. Anasema na mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Kwa hiyo anasema pia mauti haitakaribia nyumba yako. Seriously? Ha? Nzuri eh? Kwa hiyo unajua ukiendelea kusoma tunazungumza pamoja na tauni kama inayopita. Kwa hiyo leo hii unavyokula na kunywa, achilia pia imani. Sio tu kwamba miungu yote inahukumiwa. Hiyo inaleta magonjwa, inaleta maradhi, inaleta umaskini, inaleta magomvi, inaleta faraka, inaleta nini pshu. Lakini sio hivyo tu, kwamba mauti nayo katika sura na shepu ya aina yoyote leo hii haitakaa iruhusiwe ikusogelee wewe. Sio wewe tu, lakini na wanyumbani kwako na kila kitu ulicho nacho. Ndio maana inaitwa Pasaka, kwa Kiingereza wanasema Passover. Passover maana yake ni kuruka. Mwambie mwenzio tunaingia kwenye kipindi cha kurukwa. Haijalishi either ni Mercedes Benz, Nissan, Land Rover, Corolla ama Corona, inapita. Unajua sasa ndio wanamfagilia mheshimiwa. Mheshimiwa akasema sisi ni mwili wa Kristo, shetani anarejea kukaa humo ndani. Wakituendelee. Watu wakamind yeye. Kwa hiyo kuna mambo mawili makuu. Moja, miungu, mapepo yote, matakataka yote leo out, mwisho. Sasa niwasaidie watu, tukishiriki hapa sitaki manifestation eh? Mapepo yako yaliingia kimya kimya, tunataka yaondoke kimya kimya. Mambo ya maonyesho hapa hatufanyi. Wewe nani? Mimi Subiani. Ulikuja lini? Mwaka jana mwezi wa pili. How many powers do you have? 7. No. Hapa aliingia kimya, anaondoka nini? Habari ya kumbuana hapa hatutaki. Unajua mapepo hayana adabu afu maongo. Wapendwa fulani Dodoma, alikuwa ananihadisia mama mmoja mpendwa yuko hapo Chalinze kwa mdogo wake Dodoma. Wamefukuzana na pepo, choma moto, choma moto, toka, toka, toka. Sasa wamefika mahali wao wamechoka na pepo naye amechoka lakini hatoki. Wakamwambia kwa nini hautoki? Akasema ngoja, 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 ngoja.
Inaitwa trusi, anatafuta suluhu. Mnisaidie kitu kimoja. Wakati mimi naingia kwa huyu dada, nilikuja nimekonda. Sasa hivi nimenenepa. Nipeni muda nikonde tena nitatoka. Unahitaji muda gani? Nini wenzenu wamechoka. Wewe ungeendelea wakati unapata mlango wa kutokea. Wakamwambia haya tunakupa muda miezi miwili, haya hamna shida. Uondoke. Akasema nitaondoka, haina shida. Wakamwacha. Wewe umewahi kufukuza pepo alafu akieleweki. Unasema toka na ngoma zinakuangalia. Sala kwanza, la pili, la tatu. Alafu Bwana anakufungulia mlango hapa. Sasa nani mtumishi nani ni Apostle Maboya ndo alienda wapi Singida? Wanahangaika kufufua mtu. Hey. Kwani mtu anafufuka sasa? Sasa Maboya anasema sasa hatujui namna ya kuchomoka yani. Ndio tumeshalianzisha, mtu mwenyewe kufufuka afufuki. Kwa hiyo anamwangalia mwenzake yani, tunafanyaje hapa tuchomoke? Hana plani. Mwenzake akasema, oh, Roho wa Bwana anataka kusema unabii. Kwa nini mnamsumbua mtu wangu? Mimi mwenyewe ndio nimemuita, mnataka kumrudisha ya nini? Oh, hallelujah. Noma imeisha yani. Hallelujah. Sumbua sumbua mtu wa Mungu hapa. Mstari wa 14 anasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtafanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo kusherehekea Pasaka ni Yesu mwenyewe alisherehekea. Nakumbuka kila kitu kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kimvuli. Sasa mtakula mikate isiyochachwa dege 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 dege. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Mkamchinje nani? Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichomvye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya milango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Kwa hiyo tunaposhiriki leo hii, muharibu hawezi kupita kwenye makazi yetu. Unatakiwa uachilie imani yako. Sawa? 24 anasema, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapofikiria hiyo tuiache hiyo. 26 kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza. Sasa nataka turuke tena mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 33. Wamisri nao baada ya mapigo kuanza sasa watu wamekufa. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Sasa kumbuka, wakati Mungu anazungumza na Abraham kwenye Mwanzo 15, anasema uzao wako utakwenda utumwani na wakati wa kuwatoa nitawatoa wakiwa matajiri, wanatoka na mali nyingi. Wakati Mungu anamtokea Musa katika Kutoka 23 mlango wa 3 kuanzia mstari wa 21, anawaambia wakati wa kutoka utawaambia wana wa Israeli wawaambie majirani zao wa Misri wawape fedha, dhahabu, kitani na kila kitu. Ni agizo la Bwana. Lakini angalia wakati Musa alivyowaeleza, Biblia inasema watu wakafanya kama neno la Musa alivyosema. Kwa sababu neno la Musa neno la nani? La Bwana.
Bwana akawajalia kupendelewa, yani favor, na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakateka Wamisri nyara. Sasa kwa sio tu kwamba miungu yote, mapepo yote na majini yote na mashetani leo yanahukumiwa, sio tu kwamba mauti katika namna yoyote katika sura zake zote kwamba leo haiwezi kukanyaga kwako tena kuanzia siku ya leo, lakini pia anasema kwamba utaondoka na kibali cha upendeleo, utakuwa na favor. Sawa? Sawa? Wangapi wananielewa? Yaani kama mtu alitoka anaenda dukani, anataka kwenda dukani labda kwa A, alafu anajikuta ameishia dukani kwako. Kwanza anakuchukia, hakupendi, lakini amekuja kununua kwako. Mbona kama mnielewi? Alikuja kununua vitu vya shilingi 10,000 lakini ananunua vya laki. Sasa mbona mmekaa mniangalia namna hiyo? Watu hawataki tena. Kwa hiyo mnataka nini sasa? Mimi nawaeleza favor inavyofanya kazi. Uliomba kazi mahali ambapo haustahili kuajiriwa, lakini jamaa anakuajiri. Anasema wewe, sijui kwa nini nakupa kazi, usije ukaniangushe. Lakini ha? Unapandishwa cheo mahali ambapo ulikuwa hustahili kupandishwa. Unaongezewa mshahara. Unajua ukiona kibali cha upendeleo maisha yako yanakuwa tofauti. Mimi sikujuaga mpaka miaka mingi sana baada ya kuacha kuajiriwa. Hamna sehemu hata moja nilienda nikaajiriwa nikalipwa kwa skeli ya mshahara iliyokuwepo, hakuna. Na nilikuwa sijui kwa nini napendelewa namna hiyo. Sema favor. Kwa leo ukila na kunywa unapata favor. Kwa hiyo amini pia hiyo favor itasababisha milango iliyokuwa imefunga ifunguke. Dili zote zilizokuwa zimesinzia zinaamka. Watu wote ambao ulikuwa una miadi nao ya mshiko alafu wakaingia mitini wanaanza kukutafuta. Wangapi wanajua kuwa Yesu ni Jubilee? Wangapi wanajua maana ya Jubilee? Wangapi wanajua maana ya Jubilee? Jubilee maana yake ni msamaha wa madeni. Sasa ikifikaga hapo inatokea utata. Wanasema sasa kama Mungu akisamea madeni huku vipi wale wanaodai? Mbona hamuongei tena? Zaburi ya 103. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 103. Hii Biblia yangu imekuwaje sasa? No, 105, sorry. Zaburi ya 105. Twende mstari wa story hii. Tuanze mstari wa 36. Anasema Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, yani Misri, malimbuko ya nguvu zao. 37. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu. Sasa angalia Israeli, kilichosababisha watoke na fedha na dhahabu wawe na favor ni kwa sababu ya damu ya Pasaka. Sema Israel walitoka Misri wakiwa na fedha na dhahabu kwa sababu ya Pasaka. Na leo ni Pasaka. Sio Jumapili. Jumapili Yesu alifufuka. Yesu hakufa Jumapili. Sawa? Anasema akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao asiwepo mwenye kukwaa. Anasema kwamba sio tu kwamba waliondoka wamejaa fedha na dhahabu, anasema hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wala udhaifu wa aina yoyote. Kwa hiyo unapata picha nyingine. Kwa hiyo sio tu kwamba ukila kwamba miungu yote inakuwa imehukumiwa, sio tu kwamba mauti haikaribie hema yako, na sio tu kwamba unakuwa na kibali cha upendeleo favor, lakini pia fedha na dhahabu inakuwa sehemu yako. Sasa wengine hawaelewi. Fedha maana yake ni mshiko wa matumizi. Sema mshiko wa matumizi. Na dhahabu maana yake ni utajiri.
Kwa hiyo maana yake ninasema Pasaka inasababisha uwe na cash flow, mshiko wa matumizi, na uwe na nini? Na utajiri. Kaa na waona vile. Kwa sababu kwenye akili yako umeburutwa na ibilisi, huoni hata kama siku moja utakuja kuwa tajiri. Yaani kwako haipo. Ndio maana kila siku naimba parapanda. Jamani parapanda, parapanda itaia, parapanda terere. Unataka kuondoka. Kuondoka huondoki, ni bora ukaamua kuwa tajiri. Vinginevyo utachapika hapa miaka yote, usijui utafanyaje. Kwa hiyo akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa ama mwenye udhaifu. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Ngoja ni pause hapa, lakini muda umeisha. Ngoja ni pause hapa kidogo tu. Twende Nehemia afu tutarudi hapa. Twende Nehemia mlango wa 9. Mstari wa 20. Anasema ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Na muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Wangapi wanaona hiyo kitu? 40 years, miaka 40, nguo hazikuchakaa wala miguu haikuvimba kwa sababu ya kutembea. Hivi mnaelewa manake? Watoto hawakununuliwa viatu. Guli ikiongezeka, kiatu nayo inaongezeka. Oh, haleluya. Mtoto akirefuka, sketi inashuka chini. Akipanda juu, suruali nayo inaongezeka chini. Akitanuka, suruali nayo inatanuka. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Marekani akaja Kongo kuhubiri. Kajikusanya kusanya huko akanunua suti moja. Ndio suti pekee. Zamani alikuwa anaamini kwamba ukivaa suti ndio unaweza kuhubiri. Kama hujavaa suti huwezi. Kwa hiyo akaja Kongo kwa miaka 7 anavaa suti hiyo hiyo kila siku. Unajua cha ajabu? Kila siku ile suti inanukia upya wa dukani. Yaani ilikuwa haifuliwi. Kila siku iko safi yani. Yaani ukienda ukisogea hivi unasikia ule upya. Ngapi unajua upya wa dukani yani kitu brand new yani. Miaka 7. Sasa nikuulize swali. Kama Mungu aliweza akazuia mavazi yasichakae kwa muda wa miaka 40, vipi kuhusu mwili wako? Wangapi wanajua mwili wako ni vazi lako? Uamuzi ni wa kwako. Leo ukigonga maneno ulitakiwa kitu ikiwa namna hiyo. Unashangaa kuandaa wajiandaa bado. Haleluya. Ama wataandaa. Tuko sawa? Sasa turudi kwenye Zaburi ya 105 kule. Tulikuwa tuko mstari wa 37, tunamalizia. Anasema akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Misri ilifurahi walipoondoka, maana kwa ajili yao hofu iliwaangukia. Alitandaza wingu liwe funiko na moto utoe nuru usiku. Walipotaka akaleta kware, akawashibisha chakula cha mbinguni. Kwa vyote hivi Mungu anavifanya kwa sababu ya Pasaka. Maana alikumbuka neno lake takatifu na Abrahamu mtumishi wake, akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Akawapa nchi za mataifa, wakarithi kazi za watu, ili wazishike amri zake na kuzitii sheria zake. Haleluya. Kwa hiyo akasababisha watu wakaanza kurithi kazi za watu wengine ambao ninyi mnaita dhambi. Kwa Mungu anasema mali ya muovu ni kwa ajili ya nani? Ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakorinto wa kwanza mlango wa 5.
Mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 5:7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Kwa hiyo anasema pia unaposhiriki leo hii, vinyongo, mafunyefunye, bifu na watu ziondoe. Kwa nini unamhifadhi mtu kwenye akili yako? Yaani anakaa kwenye kichwa chako wala halipi kodi. For what? Yaani kila ukiingia ukitoka lijamaa limekaa hapo kwenye kichwa chako yani. Unamhifadhi wa nini? Sema Yesu ni Pasaka wetu. Na Yesu ndiye halisi. Agano la kale lilikuwa ni kimvuli, lakini uhalisia uko katika Kristo. Ninaamini leo hii ninavyoshiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, mambo yote mema ambayo wana wa Israeli walipata na mimi napata, na zaidi ya hayo uzima uzidio, uhai usiokuwa na kifo. Uamuzi ni wa kwako. Ya moja akanifurahisha, pastor wetu kule Arusha, Pastor Urasa, ameenda kwenye msiba, alafu mchungaji amehubiri, ametoa povu. Anasema kila mtu atarudi ardhini, utaenda kwenye mavumbi, lazima ufe, ndio maana pua yako inaangalia chini. Kila mtu hebu angalie pua iko chini, lazima. Kwa hiyo baadaye pastor akauliza swali, akasema mimi na swali. Biblia inasema tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na kwa maana hiyo pua ya Mungu nayo inaangalia chini. Kwa hiyo ina maana naye tuendelee. Akasema acha mambo yako, nataka kuleta falsafa. Sasa ile tulikuwa tunafundisha tu, sio, lakini usitilie maanani sana. Twende mstari wa mwisho tusome. Lazima uachilie imani yako kwenye hiyo. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Lakini naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: Yeye, yani Mungu, alituokoa akatuita tuwe watu wake yeye mwenyewe, kama wana wa Israeli walivyokuwa, si kwa sababu ya mastahili ya matendo yetu, bali kwa sababu ya kusudi lake yeye Mungu na neema yake yeye Mungu. Alitujalia neema hiyo kwa sababu ya Kristo Yesu kabla ya wakati, ama kabla ya kuumbwa nini? Ulimwengu. Lakini imefunuliwa kwetu hiyo neema sasa kwa kuja kwake Mwokozi wetu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Yeye nani? Yesu Kristo amekomesha nguvu za kifo, na kwa njia ya habari njema akadhihirisha uhai usio na kifo. Sema Yesu Kristo amekomesha nguvu za kifo, na kwa njia ya habari njema amedhihirisha uhai usio na kifo. Hivyo naamini katika jina la Yesu Kristo kwamba leo hii ninaposhiriki, ninapoula mwili na damu ya Yesu Kristo, natoa tamko ambalo litasimama mbinguni, duniani na kuzimu, kwamba Yesu Kristo amekomesha nguvu za kifo, na kwa njia ya habari njema amedhihirisha uhai usio na kifo. Na leo hii napokea hili neno, nalipanda katika moyo wangu, nakubali hii ndio kweli ya Mungu, Nami ninajua neno hili ni mbegu isiyoharibika. Linavyoingia katika moyo wangu, ninalithibitisha na kulipiga muhuri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nami naamini Mungu ambaye ni muoteshaji, ambaye ni mkuzaji, atahakikisha neno hili linamea nalo litaleta mavuno kama ambavyo alikusudia. Ni kwa neema yake, wala si kwa juhudi zangu. Yesu alitenda, Yesu alipanda, mimi nimevuna. Kwa hiyo leo hii ninavuna uhai usio na kifo. Ndivyo ilivyo, hakuna anaweza kubadilisha. Haleluya. Kwa hiyo na huko anaangalia kwenye sijui mtandao wapi, utatafuta mwili na damu ya Yesu Kristo, utashiriki mahali popote ulipo. Nasema sina. Chukua kikombe, chukua glasi, weka maji, tafuta biskuti, tafuta ugali kama unao. Sawa, mkate. Si ndio? Chochote kile ambacho kama ni mwili, mega, kula, kunywa. Amini kwamba yale yote ambayo Mungu amekusudia kuyafanya kupitia Pasaka yanakuwa ya kwako. Si unapokula na kunywa, Bwana Yesu alitupa agizo, akasema kila muulapo mwili wangu na kuinywa damu yangu, mwatangaza mauti yangu mpaka nitakapokuja. Kwa lugha nyingine, unapokula na kunywa, mambo yote yanayohusiana na Pasaka yanaingia kazini. Kwa sababu gani? Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio roho ya nini? Ya unabii. Ushuhuda maana yake nini? Maana yake tenda tena. Tuko sasa, nini maana unabii? Maana yake ni kuelekeza nguvu ya Mungu ilete matokeo fulani. Na leo hii tunaelekeza nguvu ya Mungu ili yale mambo yote mema na mazuri yaliyopatikana kupitia Pasaka yaweze kuwa halisi katika maisha yetu. Bwana alibariki neno lake.